Baada ya Sallam SK kumchana Soggy Dog Hunter, ambaye ni sehemu ya watangazaji pale Mjini FM waliomuuliza AY kuhusiana na kwa nini pengine Sallam SK hajampatia credits kwenye interview yake na B Dozen. Nimekuwekea hiyo story nyuma, kama hujaisikiliza sikiliza ile ili uendelee mwendelezo huu hapa. So Soggy Dog amejitokeza kuomba msamaha, ambapo kwenye page yake ya Instagram ameamua kuandika wazi kwamba aliteleza kama mtangazaji, hakufanya research ya kutosha na lile swali ambalo ameliuliza pengine hakupaswa kuuliza. Sasa ame share tu hapa kipande cha hiyo interview, alafu ameandika: "Nakiri nimemkosea Sallam SK Mendes. Muungwana akivuliwa nguo huchutama. Usiku wa jana katika mahojiano na mwanamuziki AY niliuliza swali ambalo baadaye limeleta mkanganyiko na nakiri nimekosea. Mahojiano aliyofanyiwa Sallam sikuyaangalia yote na hivyo swali langu limekuwa la uongo na kumuumiza SK. Nichukue nafasi hii kuomba radhi kwake na hii kwangu ni funzo kubwa. Kazi yangu inahitaji ufuatiliaji wa hali ya juu na weledi, na jana kwangu ilikuwa siku mbaya kazini, na kwa yoyote aliyekwazika naomba nisamehe. Mimi ni binadamu na hakuna aliyekamilika." Sallam amekuja kumwambia hapa, nashukuru, asante kaka. So yamekwisha. Sallam baada ya kuachana ndio hivyo, Soggy kaamua kuja kuomba radhi kwamba alikosea. Sio kweli kuwa Sallam hakumpatia credit AY kwenye interview yake na B Dozen. Hilo ndo swali ambalo Soggy Dog alikuwa anamuuliza AY kwamba kwa nini Sallam hajakupa credits hata sehemu moja kwenye interview yake na B Dozen. So yeah, sio kweli kwamba Sallam hakutoa credits, alitoa, na ndio maana hapa Sallam alivyoachana kwamba mmezingua, mmekosea.